Moja ya machukizo makubwa sana mbele za Mungu ni pale ambapo unasikiliza nyimbo za kidunia. Moja ya machukizo makubwa sana pale ambapo unasikiliza nyimbo za kidunia. Ninapoongelea nyimbo za kidunia, basi ninaongelea nyimbo za Bongo Flava, ninaongelea nyimbo za taarabu, ninaongelea manyimbo ya singeli yasiyokuwa na utukufu wa Mungu ndani yake. Sasa haya ndio madhara ambayo utayapata pale ambapo utakuwa unasikiliza nyimbo za kidunia. Mtu uliyeokoka, umeokoka, halafu unasikiliza nyimbo za kidunia na unaona kabisa kwamba unasikiliza na wewe ndani yako unaona kama hakuna shida yoyote, hakuna changamoto zozote, nasema wacha tu nisikilize kwa sababu hazina shida. Sasa moja ya madhara makubwa sana ambapo utayapata ni pale ambapo ukisikiliza hizo nyimbo, elewa kabisa ndani yako unapoteza ule moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Yesu Kristo. Kama ndani yako ulikuwa na kipawa cha maombi, ulikuwa na kipawa cha kuhubiri, kipawa cha kukaa vizuri na Roho Mtakatifu, pale ambapo utajihusisha na masuala ya kusikiliza nyimbo za kidunia, pale ambapo utajihusisha kusikiliza nyimbo za kidunia, mabongo flava, mataarabu, masingeli, manyimbo ya aina yoyote, mapiano, lakini manyimbo yasiyokuwa na utukufu, elewa kabisa ndani yako kile kipawa kinanyong'onyea, ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako inakufa, inazimika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizo nyimbo ambazo unazisikiliza hazina upako, hazina utukufu, zinafisha kile kipawa cha Mungu kilichoko ndani yako. Na kitu unachotakiwa uelewe, hizi nyimbo zinakuwepo moja kwa moja, zina uvuvio automatic na nguvu za kuzimu. Hizi nyimbo zinakuwepo na uvuvio moja kwa moja automatic na madhabahu za kichawi. Mtu hawezi akaimba asilimia kubwa, lazima aende kwa mganga. Mganga ndio hapo atampa maelekezo, fanya jambo fulani na fulani ili nyimbo zako ziwe na utukufu mkubwa, ili nyimbo zako watu wazisikie, wanazisikiliza muda wote. Ndio hapo unakuta msanii kuna wakati akipanda stejini watu wanazimia, wengine wanakufa. Si ukiona hivyo jua kabisa huyo msanii sio kama yuko mwenyewe, kuna nguvu nyuma yake inayomsukuma, kuna nguvu nyuma yake ambayo inapelekea anafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo moja ya madhara makubwa sana unapokuwa unasikiliza nyimbo za kidunia, elewa kabisa ndani yako unaua upako wa Roho Mtakatifu, unafarakana na Roho Mtakatifu, zile nguvu za kiroho na ule moto. Kama ulikuwepo fire katika maombi, ulikuwepo fire katika kusimama na Mungu, elewa kabisa ile nguvu ndani yako inakufa. Elewa kabisa ile nguvu ndani yako inadhimika, inapoteza, inatoka kabisa kwako. Kwa sababu gani? Umepoteza ushawishi wa Roho Mtakatifu, umeupoteza. Lakini jambo lingine, unapokuwa unasikiliza nyimbo za kidunia, unapojihusisha kusikiliza manyimbo ya Bongo Flava, ninapoongelea manyimbo ya kidunia naongelea manyimbo ya Bongo Flava, muda wote yanaimba mapenzi, yanaimba ngono, yanaimba sex, yanaimba vitu vichafu visivyokuwa na utukufu wa Mungu. Sasa jambo lingine huwa linapelekea tamaa ya mwili na mawazo machafu ndani yako. Pale ambapo unawaza mapenzi, unasikiliza nyimbo za kimapenzi, elewa kabisa unaamsha hisia, unaamsha tamaa, unaamsha vitu vibaya ndani ya mwili wako, unaamsha vitu vichafu ndani ya mwili wako. Kwa hiyo yote haya ni madhara pale ambapo unakuwa unasikiliza hizo nyimbo. Kuna watu unakuta akitulia tu akiplay hizo nyimbo haelewi nguvu inakotokea ya ajabu sana, inamsukuma kutamani vitu vya kidunia, kutamani ngono, kutamani zinaa. Kwa sababu gani? Nguvu iliyoko kwenye ile nyimbo roho imemvaa kupitia hiyo nyimbo, majini mahaba yamemvaa kupitia hizo nyimbo, majini yanayopenda ngono yakamvaa kupitia hizo nyimbo. Kwa hiyo pana hatari sana pale ambapo unajihusisha na masuala ya kusikiliza nyimbo za kidunia. Pana madhara makubwa sana pale ambapo unakuwa unajihusisha na hayo mambo, kusikiliza nyimbo za kidunia. Sasa moja ya madhara ndio hapo tamaa za mwili zinawaka, sana ndani yako. Unajiuliza shida ni nini? Shida ni kwamba umefungua moyo wako kupokea vitu visivyokuwa na utukufu wa Mungu kupitia simu yako, kupitia sabufa yako, kupitia kitu ulichokidownload. Ndio hapo sasa unakuta utukufu wa Mungu unazimika. Ndio hapo sasa unakuta nguvu ya Mungu inazimika kabisa. Yote haya ni madhara ya kusikiliza nyimbo za kidunia. Lakini kitu unachotakiwa uelewe ni kwamba unapokuwa unasikiliza hizo nyimbo, elewa kabisa ndani yako dhambi. Nyimbo hizo unaposikiliza, elewa kabisa dhambi, na pia unakuwa unaingiziwa roho ya ushawishi mbaya. Unaposikiliza hizo nyimbo, elewa kabisa matokeo mabaya yatakufuata. Elewa kabisa matokeo mabaya yatakuwa juu yako. Matokeo mabaya yataambatana na wewe. Matokeo mabaya yatakufunika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho, adui amepata nguvu ya kuteka nafsi yako, amepata nguvu ya kuteka roho yako. Lakini pia ukiwa na nguvu ya namna hiyo, elewa kabisa ndani yako hata nguvu ya ibada, nguvu ya maombi inapotea. Nguvu ya ibada na maombi inapotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yako umepoteza upako wa Roho Mtakatifu, umepoteza moto wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata nguvu ya ibada, kusogea patakatifu pa Mungu, Mungu atakukataa. Kwa sababu gani? Ndani yako kuna sumu, ndani yako kuna vitu vichafu vingi umevibeba, kuna vitu vichafu vingi umevikumbatia, kuna vitu vichafu vingi umevishikilia. Sasa ndo hapo inapelekea sasa Mungu anakukataa katika ibada. Hata ukiomba maombi yako hayatajibiwa. Ukiwa una kalama ya kuimba, ukiwa unaimba hizo nyimbo, Mungu anazigeuza kuwa makelele masikioni mwa watu. Hapo unakuta unaimba, unatunga mashairi mazuri ya gospel, ya makwaya. Unajiuliza mbona naimba wenzangu wanapokea, wengine wakiimba wanashangiliwa, wanatunzwa kabisa, lakini wewe unaimba vizuri. Shida ndani yako kuna nguvu, kuna sumu imeingia. Ile sumu imeenda kutafuna kipawa chako, imeenda kutafuna kalama zako, imeenda kutafuna huduma yako. Ni hatari sana, na Mungu atusaidie. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa ulielewe unapokuwa unasikiliza nyimbo za kidunia, nyimbo za kidunia huwa zinaleta roho ya uasi na kutokumtii Mungu. Roho ya kidunia, roho ya kidunia inaingiza roho ya uasi. Na uasi ni nini? Dhambi ni uasi, dhambi ni ukengeufu. Maanake unatoka katika wingu la mapenzi ya Mungu, unatoka katika wingu la utukufu wa Mungu, unatoka katika wingu la upako wa Roho Mtakatifu. Ni hatari sana, na Mungu akusaidie leo uweze kutoka katika hivyo vifungo, uweze kutoka katika hizo nguvu za kichawi, uweze kutoka katika hivyo vifungo. Na kuanzia leo nimekuombea, kama kuna nguvu yoyote inakusukuma ndani yako, basi iharibiwe. Kuna mtu mwingine anatamani kabisa sio anasikiliza hizo nyimbo, ila akiona tu picha, akiona tu bango ikipita pikipiki au bajaji imeplay hiyo wimbo, moyo wake unalipuka. Ni nyimbo za kidunia. Unajiuliza umoyo una shida gani? Mbona unalipuka hivi ninapoona kwamba mtu anapita anaplay hizo nyimbo za huyu msanii? Kumbe ni nini? Ndani ya hiyo nyimbo kuna madhabahu, ndani ya hiyo nyimbo kuna nguvu imebeba msukumo wa kichawi, imebeba msukumo wa kuzimu, imebeba msukumo wa kipepo, imebeba msukumo wa mashetani. Na nimekuombea Yesu aende kuleta uamsho ndani yako. Hizi roho kama zinakusumbua, zimekuwa zikikutesa, basi ziende ziharibiwe kabisa, ziende zitoke ndani yako kabisa, ziende ziwe mbali na maisha yako kabisa kabisa, nawe uende ustawi, uende ufanikiwe, uongezeke sana, ufike mbali sana. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Niliyekuwa ninazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza alama ya subscribe kuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu yote yanapotoka katika chaneli yetu hii. Shalom, shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, Welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.